Akachukua moto, akaendelea kwenda mbele ili akaweze kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Mchana wa leo najua umekuja mahali hapa, but I don't know the reason why you have come here this afternoon. But I want to challenge you one thing, that as you have entered in this sanctuary, let this be your purpose, that you are going to put aside every other thing that is not necessary, and you will purpose and focus on worshiping God. Praise be to Jesus. That Abraham akamwambia, nishikieni mizigo. I hope mtu hata kupatia bagu mshikie ndiye abudu Mungu. You are not that person wa kushikia watu mizigo. Ambia mtu, I'm here to worship God today. I'm not here kushika luggages za watu. I'm here to worship God. Umejua alitoka na wao wote, lakini kuna mahali alifika akawaambia, nyinyi nishikieni. This is now between me and God. How I pray somebody is going to focus on God. Forget about the friend who brought you here. Forget about that person ambaye amekualika hapa. Na useme siku ya leo, I want to sacrifice that thing that I value most just to worship this God of Israel. I want to sacrifice my pride. I want to sacrifice the name that people know me about just because of this God that I've come to worship. That sita concentrate na yule mtu ako karibu na mimi, but I will worship the King of Glory. Hallelujah. Tuko hapa kupigia Bwana wetu Yesu Kristo kampeni, kwa sababu yeye pekee ndiye anastahili sifa mahali hapa. Who is ready to worship the Lord in this house today? Tell somebody, baki hapa, mimi I'm just going yonder to worship the Lord. Just make a step of faith in the spirit to worship this God. Just make a little step beyond where you have been. That comfort zone. Toka kwa hiyo comfort zone. Forget about what is happening around your life and concentrate on lifting your voice unto the King of Glory and tell him, I'm here, Jehovah. As I lift you higher, let your name be glorified in my life. Let us rise up as we worship the Lord in this place. Wacha tuweze tukamini kuomba tunapoanza ibada ya mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, maana wewe ni Mungu. Mchana wa leo tunakuita ya kwamba Bwana ukapate kuonekana. Tunakushukuru kwa sababu ya ibada ya asubuhi, na wakati tunapoingia katika ibada hii, tunaomba wewe mwenyewe ukatukuke Bwana, na wewe mwenyewe ukaonekane mahali hapa. Tunaachilia kila jambo mikononi mwako. The way you say in your word, oh God, cast your burdens unto me and I will care. This afternoon I pray, Jehovah God, that you are going to take over in every situation. That as we worship you, as we lift our voices to you, your name will be exalted in this place, and salvation will spring forth from this ground in the mighty name of Jesus. Somebody say amen. Psalms 100. Psalms 100. The Bible says, Psalms 100 from verses 1. The Bible says, make a joyful shout to the Lord, all you land. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord, he is God. It is he who has made us, and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. But know that the Lord, he is God. The Lord is God. You know, when the Bible says that worshiping in God in spirit and in truth, it means you've come to a place of understanding that the Lord you are worshiping this afternoon, he is alive. That he rose from the dead and is seated on the right hand of the Father. And that is why the psalmist writes and says that no, he is God. He alone, he is God. And then he says, We are his people and the sheep of his pasture. And then verses 4 says, enter into his gates with thanksgiving. Today we want to enter the gates with thanksgiving. There is power in thanksgiving. I want you to thank God. Meditate upon that thing that the Lord did for you. And just tell him, thank you. I'm giving you a sacrifice of thanksgiving this afternoon.
Tawala katika madhabahu ya Bwana. Tunakuinua Jehova Jireh. Jioni ya Bwana wa majeshi, tunatubu dhambi na makosa ambayo Bwana pengine tunaweza kuwa tumefanya mbele ya uso wako Bwana. Tunatubu dhambi na makosa, ili dhambi yote tutakayokutolea siku ya leo ikaweze kukubalika na wewe Bwana. Enda mbele za Bwana, tubu dhambi na makosa. Enda mbele za Bwana, ili Bwana wa majeshi aondoe uchafu wote, ili ubaki uko mtakatifu mbele za uso wa Bwana. Baba, jioni ya leo tunatubu dhambi na makosa juu ya madhabahu ya Bwana wa majeshi, ili dhambi yote tutakayokutolea ikawe kubalika Bwana katika jina la Kristo. Ni asante Bwana wa majeshi, kwa maana utatuondolea uchafu wowote, ili ukaweze kupata nafasi katika mioyo yetu Bwana, ili ukaweze kupata nafasi utakayopata nafasi ya kukaa katika mioyo yetu Jehova Jireh. Bwana, usikubali tutoke hapa bure, kwa sababu tuko na kiu na wewe. Kuna mambo ambayo Bwana hatujayapata na bado tunayatafuta kutoka kwako Bwana. Achilia Bwana kilicho katika moyo wako Bwana. Na
Celebrate Jesus. Sikiza hapa, tuliagana asubuhi, chochote kinaweza kutokea. Hatuwezi celebrate wengine wakiwa wamekaa chini. Hata kama wewe ni mgonjwa, simama. Something will happen tonight. I say something will happen tonight. Hallelujah. We want to celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Nipungie tu mkono. Wale wametutembelea hapa. Amen. Naona kijana wa rafiki yangu Bishop Karubi yuko hapa. Nipungieni mkono hewani. Now, sitaki kupoteza muda. Najua kila mmoja wetu amejiandaa kuogelea. Kila mmoja wetu amejiandaa kuogelea katika uwepo wa Bwana. Ningependa ushikanishe mikono yako pamoja tunapomleta mtumishi wa Bwana Pastor Andrew in Jesus name.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya makofi nataka sasa tupatie Yesu makofi yake. Tupatie Bwana vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Father, we worship you. Angapi tuko hapa kumwabudu Bwana? Amen. At least naona sote tuko pamoja. Na nianze na kusema ya kwamba kama vile mchungaji amesema, naitwa Pastor Andrew, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naishi upande wa Ndenderu, lakini tunahudumu pale Githurai Kingdom Seekers. Na nashukuru Bwana kwa kuja hapa Grace Glory tukaweza kulitukuza jina la Bwana. Thank you so much Bishop na mama na wachungaji wengine wote ambao wako hapa, Sister Beth and everyone, praise and worship, na sisi wote ambao tumekuja, ningependa tujue ya kwamba God is our object of worship. Ni Mungu tumekuja kuabudu, na kwa hivyo ninajua kuna mambo huwa yanatendeka wakati watu wamemwabudu Bwana, na tutasoma tu neno alafu tutaingia, sitawakarisha sana, tutaingia tu kumwabudu. Psalms, tunaweza keti tu kidogo baadaye. Waimbaji nyinyi neema ni nyingi, so mtaendelea kusimama hapo kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah, amen. Nasema ya kwamba wakati watu Wameamua kumwabudu Mungu. When we worship God, wakati tumemwabudu Bwana, kuna mambo huwa yanatendeka, and we are going to praise his name. Na najua ya kwamba Bwana wa uzima ataweza kutubariki mara ndiposa tumekuja. Psalm 67, the Bible says 67 verse 3 inasema, "Let people praise you, O God. Let all the peoples praise you. Oh, let the nations be glad and sing for joy. For you shall judge the people righteously and govern the nations of the earth." Verse 5 says, "Let the people praise you, O God. Let all the people praise you. Then the earth shall yield her increase. God, our own God, shall bless us. God shall bless us, and all the ends of the work of the earth shall fear him." Biblia inasema ya kwamba wakati watu wameamua kuabudu Bwana, kuna mambo huwa yanatendeka. Ya kwanza ni ya kwamba the earth, it will yield its increase, yaani dunia itazalisha mazao. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila mtu kuna dunia yake. Kwa hivyo tunapomwabudu siku ya leo, hiyo biashara yako juu ni dunia yako itaanza kutoa mazao katika jina la Yesu. Hiyo jamii yako itaanza kutoa mazao. Tena Bwana anasema ya kwamba naye Mungu wetu atatubariki. Haleluya. Na mpaka miisho ya dunia itamuogopa Mungu kwa sababu atakuwa ametubariki. Praise the Lord. Na kwa hivyo ningependa tujue ya kwamba tumekuja hapa tu with only that one business of lifting up the name of the Lord. Mimi nimeshuhudia mara nyingi, nimeona uponyaji ukitendeka wakati watu wamekubali kumwabudu Mungu. Nimeona urahisi ukiingia. Unaweza kuwa uko na mizigo mingi, lakini katika kumwabudu Bwana unapata ile mizigo Bwana amekuondolea. Na hilo ndilo ombi langu siku ya leo. Tunapomwabudu Bwana, wacha kila mzigo uondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu wapendwa, kuna mizigo mingine ni lazima tukubali kuweka chini that we may be able to praise the Lord. Maana ukisoma neno katika Genesis chapter 22, Genesis chapter 22 huwa inanena juu ya mtumishi wa Mungu Abraham, wakati Mungu alimuita katika mlimani na akamwambia aende akamtolee mwanaye Isaac. And the Bible says alipoenda mahali pale alienda safari ya siku 3. Ningependa kusema ya kwamba kumwabudu Bwana ni safari. Na kwa nini ni safari? Sababu ni lazima tukubali, tujue ya kwamba tunaenda mbele ya nani? Tunaenda mbele ya Mungu wetu. Haleluya! Na Mungu wetu ni Mungu mkuu. Ngai witũ nĩ Ngai mũnene. Mungu wetu ni Mungu awezaye. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba alipoenda katika Mount Moriah, kuna verse nataka tusome mahali pale, that is verse 4, inasema, "Then on the third day Abraham lifted his eyes. Abraham lifted his eyes and saw the Lord and saw the place afar off. And Abraham said to his young men, 'Stay here with the donkey, the land, and I will go yonder and worship, and we will come back to you.'" Bwana Yesu apewe sifa. Alisema ya kwamba akawaambia watumishi wake, kaeni hapa na nini? Kaambia watumishi wake wakae pamoja na punda. Akasema yeye na kijana ataenda kumwabudu Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika kuabudu watu wamebeba mizigo mingi. Haleluya! Wakati umeinua mikono hivi, unakumbuka mambo ya nyumbani. Kwa dakika moja tu, kama lisali moja, nataka tu tujifungue mbele za Bwana na tuweze kumwabudu Mungu. Abrahamu kama angeenda na hawa servant wake, na sio kusema sio wazuri, ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimsaidia hata punda si mbaya, si punda alimsaidia kumbeba safari ya siku 3. Haleluya. Lakini alipofika katika chini ya mlima, kuna kitu kilitendeka. Aliweza kujua ya kwamba nikipanda huu mlima na punda, kuna vile punda atanizuia kumwabudu Bwana.
Nikipanda huu mlima na servant, kuna vile watanizuia kumwabudu Bwana. Akawaambia, nyinyi kaeni hapa chini ya mlima, na mimi na mtoto wangu tutaenda katika mlima tukamwabudu Bwana. Haleluya. Nataka kusema servants can stand for many things. Inaweza kuwa ni heshima zako, inaweza kuwa ni kazi yako, unaweza kuwa ni uchungu nao upitia. Haleluya. Unaweza kuwa ni jambo ambalo umemngoja Bwana, lakini umekuwa kama servant, umekuwa kama ni huyo donkey. Lakini nataka jioni ya leo, si tunaweza waacha chini ya mlima, sisi tupande mlimani tukamwabudu Bwana. Wangapi wanasema tutaenda kumwabudu Bwana? Haleluya. Na ukisoma neno la Bwana likiendelea kusema, linasema ya kwamba wakati alienda na akamwabudu Mungu na akakubali kutoa dhabihu, sababu nataka uelewe ya kwamba Mungu hapendezangwi na human sacrifice. Kwa hivyo hata akimwambia Abrahamu aende akamtolee dhabihu, sio nikona kwamba alikuwa anataka mtoto huyo, alikuwa anataka moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Endaga ngoro yake. Amen. Na kwa hivyo akasema ya kwamba ukisoma katika verse 12 inasema, and he said, do not lay your hands on the lad or do anything to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me. The Bible says, verse 13, and Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by its horns. And so Abraham went and took the lamb and offered it up for a burnt offering instead of his son. And Abraham called the name of the place, the Lord will provide. As it is said to this day, in the mountain of the Lord they shall be provided. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna level unafikaka kwa Mungu, kunakuwa kitu inaitwa divine provision. Na katika kuabudu Mungu, ukiabudu Mungu kwa moyo wako wote, haleluya, ũngĩthathaiya Ngai bila kuangalia kile kimekuzuia. Ndiposa ninasema nataka tuweke ngamia chini, tuweke donkeys chini, tuweke servants wote chini, ndiposa tukaweza kumwabudu Bwana jioni ya leo. Neno la Bwana linasema alipomwabudu ama alikuwa anataka kumtolea Isaka, kutoa Isaka dhabihu mbele za Bwana, Mungu alifungua macho. Kitu cha kwanza alisikia sauti, ya pili akafunguka macho. Haleluya! Jioni ya leo natangaza tunapokea vitu mbili, tunasikia sauti ya Bwana na tunafunguka macho tunapomwabudu siku ya leo, kwa sababu wapendwa, there are some opportunities unless Mungu akupatie macho yanayoona yanaweza kukupita. But after this meeting I declare by the word of the Lord, hii opportunity Bwana atatuletea haitatupita. Kama unaamini pamoja na mimi, inua mkono wako na useme amen. Hallelujah to the Lamb of God. Neno la Bwana linasema ya kwamba alisikia sauti na tena akaona. Haleluya. Na tena akapokea. Mahali pale akatoka na wimbo mpya, ama akatoka na jambo jipya, akasema Jehovah Jireh my provider. Akasema katika mlima wa Bwana kunapatikana. Jioni ya leo natangaza kunapatikana. Kunapatikana uponyaji, kunapatikana breakthrough, kunapatikana ushindi wa jamii yako, kunapatikana kile unahitaji. Natangaza kunapatikana. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wapendwa, unajua hatujakuja kusimama mbele. Mimi naheshimu viongozi wetu na wapenda. Naheshimu chief, naheshimu governor, lakini hatujakuja mbele ya governor. We have come before the one that is greater, the changer of the people's life. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ninasema katika mlima wake Bwana unaweza kuwa usaidizi ule unahitaji, hata katika jamii yako ama mume wako hawezi kukusaidia, lakini tumekuja mbele ya yule anaweza kukusaidia. Haleluya. Unaweza kuwa jamii yenu, wapendwa, mara nyingi tunaweza angalia jamii ambayo tumeitanishwa nayo, inaweza kosa huo msaada, lakini tumekuja mbele ya mwenye msaada. Oh, ninaomba ya kwamba tukitoka hapa tutembee tukitangaza katika mlima wa Bwana.
To the Lamb of God. Allow me to say this. Kuna mahali katika kuabudu hata shida zako haziwezi kukufikia. There is a place in worship. Even what you go through cannot reach you there. And I want us to go there. Nataka tuingie pale mahali shida zetu haziwezi tufikia. We are going to go deeper in the name of Jesus. Hallelujah. Si mimi naomba tunapomwabudu Bwana akaweza kutukumbuka katika jina la Yesu Kristo na akaweza kututendea mambo ya ajabu. Tukitoka hapa isikuwe ni mkutano tu, lakini tuseme ya kwamba kwa hakika tumeona mkono wa Bwana. Tuseme katika mlima wa Bwana, the Lord had provided for us in the name of Jesus. Kwa hiyo naomba usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu na kumwabudu Bwana. It is about an individual, about an individual. Wapendwa, maombi unaweza tumana, unaweza tumana maombi, lakini hauwezi tumana uabudiwe on your behalf. Sijaisikia mtu amesema ya kwamba na ukienda hapo, ukienda kuabudu umwambie Bwana niko hapa. Lakini kwa maombi si unajua vile tunawasukumaga, oh, ndware mbere ya Ngai unisukume. Kuabudu hakuna kusukumwa. It is about an individual. Ni wewe na Mungu wako. Ndiposa Abrahamu anasema siendi na donkeys na servant, naenda mimi na mtoto wangu, naenda na dhabihu yangu. Jioni ya leo nataka tuseme tunaenda na mioyo yetu, tunaenda na sisi wenyewe, tunajipeleka mbele za huyu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na niseme ya kwamba worship is about revelation. Ni lazima ukuwe na ufunuo wa Mungu. And I want to say that mind yetu ni kidogo sana, haiwezi contain God. So you cannot worship God without the Holy Spirit. Tutamwabudu Bwana katika Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka mpendwa, usiangalie nani yako hapo. Wewe ukiingia ingia. Tigana usioke. Hajui mahali mmetoana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hajui mahali Bwana unataka aingie. Hajui kile kinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Si usikubali tu kuzama na uingie mbele zake, umwabudu na wewe upokee kile unahitaji katika jina la Yesu. Nataka kusema ya kwamba the Holy Spirit huwa anatusaidia kuelewa ama kuweza to understand God, the reality of this God. Roho wa Bwana ni yeye huwa anatusaidia. Na kwa hivyo jioni ya leo nataka kusema ya kwamba as we worship him in the spirit and in the truth. That's why Kristo alisema katika John chapter 4 ya kwamba wale wanamwabudu Mungu ni lazima wamwabudu kwa roho na kweli. Yani worship is a spiritual thing. It is a spiritual thing. So na mambo yote ya kiroho lazima Roho Mtakatifu awe pale, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa hivyo lazima tukubali Roho wa Mungu ashikamane na sisi jioni ya leo tunapotoa dhabihu mbele za Bwana. Na kwa hivyo maana tumeongozwa hata kutubu. Nilihisi kuongea juu ya tabernacle kind of worship. Kuna ilikuwa imetengenezwa vitengo vitatu. Ilikuwa na the altar, the holy place and the holy of holies, the tabernacle of Moses. Na kwa hakika tuliongozwa na tukakiri damu ya Yesu mahali pale outer court. Walikuwa wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanakubalishwa. Baadaye wanaingia the holy place, wanaendelea kufanya kutoa dhabihu ambazo pale ndio walikuwa wanapeleka damu, pale ndio walikuwa wanapeleka dhambi, pale ndio walikuwa wanaenda. Lakini kuna mahali kulikuwa kunaitwa Holy of Holies. Pale kulikuwa kunaingia tu mtumishi wa Mungu mmoja, the high priest, na alikuwa anafungwa na nyororo. Mahali pale alikuwa asikie Mungu, asikie kile Mungu amesema, aseme kama amepokea dhabihu, aseme kama amekumbuka watu wake. Siku ya leo naomba tuingie pale, tusikie vile mbingu linasema kuhusu taifa la Kenya, kuhusu maisha yetu, tutakapokuwa tumemwabudu na kumtolea dhabihu. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. The mighty name of Jesus. Kwa maneno yako inua sauti yako na mtukuze Bwana. Kwa maneno yako tumwambie Bwana, ninakuabudu.
Shatabaganda baseke bahande. Zorabashabaganda bashanda. Rokabaganda basota babaganda. Rekabaganda bashete. Zekabaganda bashanda raba. Rekabaganda bashete. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe tumekuja kuinua Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote. Shetarabaganda bashanda. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda bashata. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda maziaba. Tunakutukuza Mungu wetu, wewe Mungu wa wokovu wetu. Ni nani mwingine kama wewe? Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Tunakuabudu. Hekima yako wewe watukuza kati ya mataifa milele Bwana.
We worship you, Lord. We worship you, our God. We worship you, Lord. Situmwambie hakuna kama wewe. Oh my God and my Father. Wewe ni wanyonge Bwana. Mungu wa wokovu wetu. Jioni ya leo Bwana, tunakutolea dhabihu na ibada ya mioyo yetu, kwa sababu tumekujua na tumejua nguvu zako. Kwamba wewe ni Mungu. We give you all the glory, Lord. Give you all the honor, dear Lord. Come on, somebody just worship him. I say worship. It's about to finish. Why can't we worship him? Tell him, Lord. Just worship him. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Hakuna Mungu kama wewe, wajulikana Yes, Lord, we bow before you. Yes, Lord, we have come to you.
Father, we bow before your throne. Father, we worship you. Father, there is no one like you. Father, we honor your name. Somebody just lift up the name of the Lord and worship. There is none like you, Lord.
Thank you, Lord. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you Mungu, utatoa wapi nyama za kupatia Waisraeli wakiwa jangwani? Naye Mungu akamwambia kwamba sitawapatia nyama siku moja, hata sio wiki moja, nitawapatia a whole month. Na hizi kuna watu wanauliza hii situation Mungu anaweza badilisha. I'm here to proclaim by the word of the Lord. There is nothing that God cannot do. Alimwambia Musa, Musa sikiza, sitawapatia nyama ya siku moja tu, nitawapatia nyama ya mwezi mzima. Musa alikuwa anamwambia Mungu, hata ukileta ndege wote wa angani na ulete samaki wote wa hawezi pata nyama. Hiyo deni Bwana anaweza kulipa. Nasema hiyo deni, the Lord is able to pay for you. In the name of Jesus. Hiyo ndoa, the Lord can restore it again. Mungu anaweza rejesha hiyo ndoa. Wewe unauliza itafanyikaje? It is not your design vile itafanyika. It is by the word of the Lord. I declare for one who is asking God, where are you? Na hiyo situation katika maisha yako. Hata wenye wanahurumiwa wahurumiwe tu. Nasema hiyo situation katika maisha yako, ya kwamba hiyo situation Mungu anaweza kuibadilisha kidogo, anaweza ibadilisha katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu. His hand is not short to save. Mkono wake sio mgumu kuokoa. Watumishi wa Mungu, it is not hard with God to establish you in this land. In the name of Jesus, there is nothing that God cannot do. Hakuna jambo Bwana hawezi kulitenda. Usiangalie mfuko wako. He does not work with our budget. He does not work with our budget. He has his own budget. Hata mbinguni hakuna currency ya Kenya ama dollars. There is a currency of heaven. Wewe unatazama hiyo njia, unajiangalia wewe, ukaolia kaimele lako litatokezea wapi? There is God in heaven. There is nothing that he cannot do. There is no life that he cannot change. Hakuna maisha Mungu hawezi badilisha. Hakuna maisha ambayo it is too damaged for God to repair it again. Hakuna jamii iko na shida kabisa ya kwamba Bwana hawezi watembelea. I declare by the word of the Lord, kama unaamini inua mikono ukisema hakuna jambo lililo gumu kwako Bwana. Ni jambo gani? Musa alikuwa anauliza Mungu, Numbers chapter 11, nitatoa wapi nyama? Nitatoa wapi nyama za hawa watu? But the Lord. Oh, shatararararabasiandererebosa, makararararabasindererebosa, manderererebosia, korarararabasiende, shetete, retarararabasendererebosia. If the Lord was able to feed them, kama Bwana aliweza kuwapatia chakula, we shall not fear anything. I say if the Lord was able to give. Amen. Hawakuwa Kiserian mahali kuna mbuzi ama hapa Rongai, walikuwa jangwani.
Desert by the Lord. Na ndiposa Musa alimwambia Mungu, verse Numbers 11:21 alimwambia, but Moses said, these people who I am are 600 footmen, beside all women and children. So there were over a million people. And you have said, I will give them meat that they may eat a whole month. Verse 23 nasema, shall flocks and herds be killed to suffice them? Or shall all the fish of the sea be collected to satisfy them? Then the Lord said to Moses, has the Lord hand, that is his ability and power. Who can challenge the ability and the power of our God? Nauliza, ni nani anaweza challenge nguvu za Mungu wetu? Amen. Hako kanyumba kadogo kako, God is able to change it. Na anaweza badilisha akubariki, maana ni Mungu anabariki. Akamuuliza, has the Lord's hand become short?